Story kubwa kabisa ambayo ilikuwa inaongelewa sana wiki iliyopita ni kuhusiana na Diamond Platnumz kununua gari aina ya Cadillac ambayo ina thamani isiyopungua shilingi ya Kitanzania milioni 700. Hivyo basi kuna picha, kuna video mbalimbali ambazo Watanzania tulipata kujionea nje mpaka ndani ya gari hiyo ya thamani kabisa ambayo kiukweli nchini Tanzania wamiliki wa hiyo gari huenda ni wachache sana kutokana na bei ya hiyo gari, lakini pia kuihandle au kuimiliki hiyo gari inahitaji uwe na pesa nyingi sana kama ambavyo Diamond Platnumz anazo hizo pesa. Sasa kuna mambo mbalimbali ambayo yameibuka baada tu ya Diamond Platnumz kumiliki hilo gari ndani ya wiki moja. Sasa hivi kuna mashabiki wamepata kutoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na hiyo gari ya Diamond Platnumz, lakini kuhusiana na lifestyle ya Diamond Platnumz. Kutaka kujua ni nini ambacho kimetokea kuhusiana na Diamond Platnumz na nyumba yake, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, pembeni kuna alama kengele. Utaminya hivyo vyote kwa ajili ya kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Baada ya Diamond Platnumz kutambulisha kwamba ile ndio gari yake, lakini hakwenda direct kabisa. Alipiga picha Nillan ndani ya hiyo gari, na hivyo Watanzania ndipo ambapo walipata kufahamu kwamba Diamond Platnumz amenunua gari mpya kabisa yenye thamani ya shilingi milioni 700. Watu wengi walimpongeza Diamond Platnumz, lakini wengine walienda mbali na kutoa maoni yao kuhusiana na gari ambayo Diamond Platnumz amenunua hivi karibuni. Kuna comment ya shabiki ambayo imeleta gumzo kubwa sana kupitia Instagram. Huyu shabiki anasema, hongera sana Diamond Platnumz kwa maamuzi mazuri kabisa ambayo umeyafanya ya kununua gari ya shilingi milioni 700. Kwa hesabu za haraka haraka, ndani ya milioni 700 unaweza ukajenga nyumba hata saba, nyumba nzuri zenye hadhi kwa nyumba moja itakayogharimu shilingi milioni 100 za Kitanzania. Hivyo basi kwa nyumba za milioni 100 za Kitanzania unaweza ukajenga karibia nyumba saba kwa kutumia hiyo pesa ambayo umeweza kununulia gari. Ninafahamu vizuri kabisa kwamba Diamond Platnumz ulisema kwamba unasubiria kujenga nyumba ya ndoto zako, lakini kwa namna moja au nyingine Diamond Platnumz, nipende kukushauri kwamba hiyo pesa ambayo umenunua gari ungejenga nyumba ambayo ungeweza kuishi na nyumba ya ndoto yako. Huu ni shabiki ambaye alikuwa anamwelekeza Diamond Platnumz kwamba pesa ambayo amenunulia gari shilingi milioni 700 za Kitanzania ni pesa kubwa sana. Hiyo pesa angeweza kuwekeza na kujenga nyumba nzuri tu aweze kutulia, hata nyumba ya shilingi milioni 500. Lakini kama unakumbuka vizuri, Diamond Platnumz alisema yeye hakurupuki kwenye kujenga, anahitaji kuchukua muda wake na kujenga nyumba ambayo itakuwa ni nyumba ya ndoto zake, nyumba ambayo amewahi kuitamani kuishi toka hajaanza usanii. Sasa hivi tunajua kabisa Diamond Platnumz alithibitisha kwamba ana nyumba zaidi ya 125 zilizopo Tanzania. Lakini pia mwaka 2019 Diamond Platnumz alisema kwamba ana mpango wa kujenga nyumba Rwanda pamoja na Burundi. Lakini tunafahamu kwamba Diamond Platnumz pia nchini South Africa na nyumba ambayo alikuwa anaishi yeye pamoja na Zari na familia yake. Pia ile ni nyumba ya gharama na ni nzuri kabisa. Na Tanzania kuna nyumba mbalimbali ambazo Diamond Platnumz anazo. Amemjengea mamake nyumba Madale, amemjengea mamake apartments ambazo hizo ni apartment mama Diamond Platnumz ataanza kupangisha hivi karibuni. Kwa sasa hivi bado hazijaanza kufanya kazi hizo apartment ambazo zipo hapa hapa Dar es Salaam. Lakini pia Diamond Platnumz watu wamezidi kumlaumu sana kwa sababu Diamond Platnumz anaishi kwenye nyumba ya kupanga mpaka sasa hivi. Hicho ndicho kitu ambacho Watanzania hawaelewi, na kuwaje Diamond Platnumz anaishi kwenye nyumba ya kupanga huku ananunua gari ya shilingi milioni 700 za Kitanzania. Mambo mengi yamezidi kuongelewa, lakini pia uchukue nafasi ndogo tu ya kuangalia hii video ya gari la Diamond Platnumz ambalo alinunua kwa shilingi milioni 700, na ndilo ambalo watu wengi wanalalamika kwa nini alifanya hivyo huku anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Hapo chini utachia komenti yako. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa ambayo inaleta story pamoja na updates mbalimbali. Ni kuombe sana uweze kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante sana, endelea kutazama hiyo video.